Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue nilifundishwa kaambiwa Kiswahili kizuri sio uwepo, lakini nitambue kuwepo kwa naibu kadhi mkuu na mjumbe wa baraza la ulama BAKWATA Taifa Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogore, lakini pia nitambue mashekhe mbalimbali na viongozi walioko hapa, kiwepo ndugu yangu yuko pembeni kule Sheikh Kidago, pamoja na nyinyi nyote waalikwa wenzangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la aqla katadbir, hakuna akili kama kupanga. There is no intelligence like planning. Na kupanga ndio kunakokufanya uweze kuweka lengo lako na dhamira yako nini, kisha ndo unatengeneza mpango wa kufikisha pale unapokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha kwamba yeye ndio bingwa wa kupanga pale alipotuambia inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwamba kila kitu amekiumba kwa makadirio na kwa mpango maalum. Sehemu nyingine akatuambia wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lumin, akituonyesha kwamba kila kitu chake Mwenyezi Mungu anakifanya kwa mpango maalum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza kutajwa ujio wake kwa miaka elfu nyingi iliyopita kabla ya mwenyewe kuja. Huo nao ni mpango maalum. Tunajifunza nini? Kwamba sisi vile vile lazima tuwe tuna mpango katika maisha yetu. Bila ya kuwa na mpango, hata ibada huwezi kufanya. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tutoe zaka. Ili tuweze kuipata ibada hii, lazima tuwe na mpango wa kuchuma na kutafuta mali. Mwenyezi Mungu anataka tuende hija. Ili tuweze kutekeleza ibada ya hija, inataka mpango. Kwa hiyo mimi na wewe tujiulize, wewe mpango wako wa maisha ni upi? Unao mpango au ukiamka unatoka itakavyokuwa ndo hivyo hivyo? Kwa wale wenye smartphone, ukienda kwenye Google kule ukiandika daily planner, utapata ile sample ya wenzetu wanatumia kutengeneza mpango wake wa kila siku. Mambo gani ndiyo muhimu, lipi lianze, lipi linafata, na siku ikimalizika anaangalia amefanikiwa kwa kiasi gani na kama hakufanikiwa kwa nini. Ili tuweze kufanikiwa kwenye mambo yetu yote, lazima tuwe tuna mpango wa maisha yetu. Kukosa kuwa na mpango ni kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia la aqla katadbir, hakuna akili kama kuwa na mpango. Kwa hivyo tujikague, tujiangalie. Kama hukuwa na mpango 2022 ulikuwa unatoka tu, 2023 weka mpango katika maisha yako. Unataka kufanya nini? Malengo yako nini? Kwa sababu bila ya kuwa na mpango maisha hayana maana yoyote. Bila ya kuwa na mpango huwezi kutekeleza ibada kwa namna Mwenyezi Mungu anavyotaka na kuridhia. Hata ya swala, tumeamrishwa kuswali, lazima uwe na mpango wa kuijua swala. Upange katika siku yako muda gani utautenga maalum, ndio mpango wa kujua sala. Vinginevyo maisha yatakuwa hayana maana. La aqla katadbir, hakuna akili kama mpango. Tuwe na mipango katika maisha yetu, tuwe na mipango katika kazi zetu, tuwe na mipango katika shughuli zetu, ili tuweze kufanikiwa kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.